Mbili baada ya kizaazaa kuzuka baina ya wakazi waliojawa na ghadhabu kufurusha malori kwenye migodi ya Katani wakidai shughuli hiyo imekuwa ikiendelezwa kinyume cha sheria. Maafisa wa idara ya mazingira NEMA eneo hilo wanadai kuwa madimbwi hayo yaliyoko takriban ekari 200 za jamii hayajazingatia kanuni za uhifadhi wa mazingira na kudai kuwa wawekezaji wa kibinafsi hawalipi kodi ipasavyo.
Na nimekaa hapa tangu muda mrefu sana, na hapa kuna shida kubwa sana tuko naye. Kuna mambo nyenye wanakuja wanauza hizi kware, wanachukua pesa na hapa tunabaki bila kitu. Unaona sasa kama mimi vile nimekonda namna hii, niko na miaka mingi sana hapa, sijaiona kitu, niko na njaa, na shinda na njaa, na niko na familia. Kuna huyu mtu anaitwa Ngovi na mwingine anaitwa sijui nani, huyo kazini yake na ngabana. Angalia shida yetu hii, angalia pesa inasemekana inatolewa 200,000. Hiyo pesa inapelekewa wakubwa na sisi tunakufa hapa na njaa.
Mimi ni mzaliwa wa Ngelani, nimelelewa hapa, nimeolewa hapa, watoto wangu nimezalia hapa. Na hizi makware tangu siingie, hizi makware tangu siingie, hakuna usaidizi tunapata. Wamama wanalala wakikunywa maji, wengine wanafukuzwa shule. Hata saa hii tuko na watoto wako hapa hawaendi shule kwa sababu ya hizi makware. Pesa zinakuliwa.
Ile kitu itatusumbua hapa ni kuona kware zilifungwa ikisemekana meet NEMA requirements. Ila hali ili kware zilivyofungwa kulikuwa tuitwe tukae kwa pamoja kama multi agency tuelewane hizi kware zinafungwa kwa nini na iko na makosa gani. Lakini mpaka wakati walibeba mashine wakafunga kware, walienda wakaweka mashine. Nasikia county government imeweza kukaa chini na ikaita investors wa area hii yote, wakawaambia wanafungua kware leo na kila mmoja awekelee shilingi 200,000 ndio arudi kazi na kware zifunguliwe. Tunauliza ya kwamba kware zilifungwa kwa ukosefu wa pesa ama zilifungwa juu ya siasa ama namna gani? Na hii county government ilikuwa inasema sio yenyewe imefunga kware, imelisema national government imefunga kware kupitia kwa NEMA, na wana enforce NEMA waweze kumeet standard, waweze kumeet standard. Leo hii wamefungua kware, wamemeet hiyo standard, na kama kweli county government inafungua, tumekuja kuelewa kana kwamba hizi kware sio national government ilikuwa imefunga.
Mtazamaji, ni hisia za wakazi wa Katani, kaunti ya Machakos.